Jina naitwa Rocky Gaga Wizi, ukitaka uniite mambo mengi Mr. President. Wandugu watazamaji, usikose kuangalia vipindi vyetu vya Wadudu Hawana Lawama. Kila wiki ifikapo Jumamosi tutakuwa hewani kwenye Yode TV. Kwa majina naitwa Rocky Gaga Wizi, ukitaka uniite mambo mengi Mr. President. Wandugu watazamaji, usikose kuangalia vipindi vyetu vya Wadudu Hawana Lawama. Kila wiki ifikapo Jumamosi tutakuwa hewani kwenye Yode TV.
Ni yale ya mzuka nini.
Yani leo imepanda. Hey. Oya sister. Sister. Oh sister. Sister. Mbona spidi unapita hata salamu hamna sister? Mambo vipi sister?
Safi.
Kwema. Yani sister, yani mimi nakuona pale yani unapita, yani mimi mwenyewe nimechanganyikiwa. Yani zile za swingi zimeruka kichwani. Sister, mimi naitwa Rocky Gaga. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Beatrice.
Unaitwa Beatrice yani. Yaani wewe jina lako nakufaa. Wewe ni mzuri, wewe ni mrembo. Alafu mimi naona mimi niko hivi, maana mimi sina hata demu yani. Mimi nakukubali. Alafu mimi nishafika Mamboi kwenu pale mara 70 878 sijakupata. Na mimi nimekuona nimepita kama nini, kama tuzali. Mimi nakupenda wewe. Fanya kitu basi, mimi nakupenda. Yaani ukinikubali mimi nakuweka ndani, unakuwa mke kabisa. Mimi sina noma kweli, yani ile ile sana tu. Fanya kitu fair.
Sasa nimekuelewa. Ila mimi na wewe tuendane.
Hatundani kivipi? Mimi sijaelewa yani. Hebu nieleweshe ndani kivipi yani?
Mimi ni mtu ambaye namfuata Yesu Kristo. Tambua kwamba mlevi, mvuta bangi, mwizi, hao ni watu ambao wataona ufalme wa Mungu. Na katika watu wao humo.
Mimi sio mwizi wewe, mimi niko fresh, mimi siibi. Mimi
Kwani sijakuta unavuta bangi?
nakaa nakula swingi tu. Yaani mimi nakupenda kweli. Yaani ukinikubali ndugu yangu mimi nakuweka ndani kabisa. Alafu tunaendana. Hebu check hata style zangu na zako zinaendana. Hebu nicheki fresh kwanza nione fresh yani.
Sawa, asante kwa kunisimamisha, kunipotezea muda.
Yaani Beatrice, yani mimi sio kukupata wewe. Wewe mrembo wewe. Umeumbika sana. Mimi bora nife. Yaani udemu bana huyu. Yaani nitafanya chochote kile paka nimpate. Mambo ya Yesu nini? Mbona kama Bible nini?
Mama, karibu sana.
Asante.
Kuna jambo?
Ndio. Nilikuwa nakuja kwa ajili ya kuombewa. Maombi yangu yale ambayo naomba siku zote kwa ajili ya kupata mchumba. Ila mimi kuna kitu ambacho najiuliza. Mbona katika pitapita zangu sijawahi kukutana na mwanaume mstaarabu. Yaani kila nikipita lazima nikutane na mwanaume ambaye haeleweki. Hata leo kipindi nakuja huku tena nakutana na mwanaume, yaani yupo yupo tu, yaani kamvuta bangi, kamwizi. Yaani hata mavazi yake yaani hayana staili. Nikanisimamisha, sijui nakupenda, nikaongea maneno mengi. Hivi kuna muda naanza kujiulizia kama nina mkosi au ndio Mungu ananipima imani yangu.
Hayo ni majaribu. Hebu sogeza kiti. Sogeza kiti chako. Tufanye maombi.
Tuombe Mungu. Baba, tuko mbele zako, naleta mtumishi wako Beatrice, unajua hali yake. Kwanza namwombea msamaha kwa lolote analotenda pale stahili. Na Baba, amefika katika ofisi hii, ofisi ya mtumishi wako, naomba kwako Mungu upate kumlinda na upate kumfanikisha mapenzi yako yapate kutimia kwake. Haja yake unaijua, ningeomba Mungu uweze kutimiza kadri anavyohitaji. Naamini Mungu mapenzi yako yatapata kutimia kwake katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Beatrice, nilipokuwa naomba nimeona kuna jaribu inakufuata, lakini usiogope. Neno la Mungu katika kitabu cha Isaya sura 44 na mstari wa 2 unasema hivi: Bwana aliye kufanya na kukuumba toka tumboni, yeye atakaye kukusaidia asema hivi, usiogope. E Yakobo mtumishi wangu, na wewe Yeshuruni niliyekuchagua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwamba Mungu anamwambia Yakobo kwamba asiogope. Na leo wewe unafananishwa na Yakobo, usiogope. Kinachotakiwa ni neno la Mungu liwe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwamba uwe na imani, Mungu hajawahi kushindwa hata siku moja. Maana Mungu ni Mungu muweza mambo yote. Hata kwamba shetani aje kukujaribu namna gani, lakini ukiwa na neno la Mungu ndani yako, uwe na imani ya kwamba Yesu ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu yeyote atakayekumbana naye atapenda kuongea maneno mengi mengi ya kutaka kukupotosha, lakini neno la Mungu likiwa kwa wingi ndani yako, wewe utashinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tumtegemee Mungu kila wakati, tunapokaa, tunapolala, ni lazima tumuombe Mungu. Mkristo lazima kila mara awe anamuomba Mungu. Tunapokuwa tunamuomba Mungu kila wakati, Mungu atakuwa karibu na sisi. Na Mungu anasikia walio wake, wale wanaotengeneza maisha yao. Ni lazima kila wakati kuwa karibu pamoja na Mungu. Unajioji, unajicheki na hawa wavuta bangi unaowasema, naamini kwamba kwa maneno yako ambayo atatoka kinywani chako na Mungu akiwa pamoja na wewe, naamini Mungu atafungua milango, Mungu atamuokoa. Tumikie Mungu kwa haki na kweli, na Mungu akubariki. Tusimame tuweze kumuomba Mungu kwa pamoja, ili niweze kukupa baraka za mwisho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba muumba mbingu na nchi, na kabidhi mtumishi wako Beatrice, unamtambua, unamuelewa, shida zake unazitambua, haja zake unazitambua. Ningeomba Mungu uweze kumsikiliza, sikia maombi yake, sikia mahitaji yake. Unaijua Mungu ya kutaka kupata mme mzuri, mme ambaye atakuwa katika furaha yake, ili waweze kuishi katika ndoa yenye furaha. Na ndoa yenye furaha ni katika kuishi katika neno la Mungu.
Kwa Majina naitwa Rocky Gaga Wizi, ukitaka uniite mambo mengi Mr. President. Wandugu watazamaji, usikose kuangalia vipindi vyetu vya Wadudu Hawana Lawama kila wiki ifikapo Jumamosi, tutakuwa hewani kwenye Yode TV. Kwa majina naitwa Rocky Gaga Wizi, ukitaka uniite mambo mengi Mr. President. Wandugu watazamaji, usikose kuangalia vipindi vyetu vya Wadudu Hawana Lawama kila wiki ifikapo Jumamosi, tutakuwa hewani kwenye Yode TV.